أعوذ بالله السميع العليم من الشaitan الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من la nabiyya ba'da. Wapenzi watizamaji, nina maneno mafupi sana kwa siku ya leo. Alhamdulillah, kituo chetu Sunnati Saidaliyatur Rahman kinachohusika na afya zetu za roho na miili kupitia sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, leo kinataka kueleza yafuatayo. Bismillah. Kitu cha mwanzo, tumeanza taratibu, yoyote ambaye yupo katika mji wake tuna uwezo wa kumfanyia ruqya online, arruqya shar'iyya dhidi ya majini, uchawi na hasadi na kijicho. Na yoyote alipo insha Allah ulimwenguni, zile dawa zetu za kuondosha mashaitani na uchawi na kijicho tuna uwezo wa kumtumia popote alipo, na tukishamtumia hapo alipo atazitumia, na huku tunaendelea na kisomo chake. Kwa hiyo hivi sasa mtu akiwa na fursa aje tulipo, itakuwa ni bora, kwa sababu atashikwa kichwa na kuendelea na mambo mengine. Lakini kama kuna dharura kama hivi sasa mipaka kutokamana na maradhi ya COVID-19, watu hawawezi kuruka, basi mtu insha Allah tutamtumia dawa zake na tutamfanyia kisomo na atapona. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ni pale aliposema asa an takrahu shay'an fahuwa khairul lakum, mwaweza mkachukia kitu lakini ni kheri yenu. Na ni kweli tumeichukia korona, lakini imetupa njia, kumbe tunaweza kumtibia mtu akiwa mbali. Miongoni mwa faida tulizozipata ni hilo. Sasa basi, la pili, Waislamu hivi sasa tokea maradhi haya ya korona yatokee, hatuna dawa sehemu nyingine ambazo tunaweza mtu kumpatia, maanake kituo chetu kimeweka dawa mbalimbali, amradhu batnia, dawa za vidonda vya tumbo, qalbun maridh, dawa za moyo, mamluatun, dawa za uvimbe, araqa, dawa za jasho, ighmaiyu, dawa za kifafa, akbadun, dawa za figo, tahalilul baul, dawa za mayutiai, majra dam, dawa za matatizo au za kuongeza CD4. Ni dawa nyingi. Wikayat aljinni, kinga ya nyumba dhidi ya mashaitani, sihiriyu ashiqiyu, massage, dawa za kuondosha vitu vibaya katika mwili, sihiriyu ashiqiyu powder, dawa za kurekebisha taratibu za kina mama, karenda na kupata ujauzito na kuondosha vitu vibaya, mashakir bawasir, matatizo ya bawasiri au mgoro, amradhu sukar, dawa za maradhi ya sukari na dawa nyingi sana, jawarihia, dawa za kuchua dhidi ya misuli, jildia, dawa za ngozi, utangotango wa harum majar. Kwa kweli tuna dawa ni nyingi sana ambazo ni dawa za kisuna. Tupo Dar es Salaam, Buguruni Rozana, jirani na kituo cha polisi. Lakini warning ambayo tunaitoa Waislamu hivi sasa sio Kenya, hivi sasa sio UK, sio Marekani. Hatuna pahala ambapo unaweza ukapata dawa zetu wala ndani ya Tanzania, ila kwa sisi wenyewe. Namba ambazo zinapita hapo, basi moja kwa moja hizo dawa ukipiga ndo unapata insha Allahu khair namba zetu na dawa zetu, na tutakutumia. Tumeona haina haja ya kupeleka dawa tena UK, ya kupeleka dawa tena Mombasa, kwa sababu kutuma ni rahisi. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, kuanzia sasa ukisikia pahala pana dawa zina jina la Sheikh Uthman Ibn Michael, kwa hakika hizo dawa si za kweli wala si zetu. Itakuwa ni dawa tu, pengine wameweka stika zetu, wallahu alam, kwa sababu baadhi ya watu wanatupigia simu kwamba hayo yanaonekana baadhi ya mitaa kuna dawa zinatangazwa za Sheikh Uthman. Hilo nilionye ni jambo la hatari, kwa sababu unaweza ukapewa dawa mbaya ikawa haijakufaa dawa hiyo.
Ama namba zetu ni hizi hizi ambazo kila siku zinapita. Tunao namba ya Airtel mwisho inaishia 86 na inaishia 60 mwisho. Tunao namba ya Tigo mwisho inaishia 26. Tunao namba ya Voda mwisho inaishia 48. Kwa hiyo tunayo Zantel. Naam, hizo ndo namba ambazo zinapatikana katika kituo chetu. Nirudie tena kusema, popote pale utakapopata product ya dawa hizo, ukiambiwa nzetu si kweli. Ili upate dawa zetu, hakikisha unawasiliana na sisi moja kwa moja, ndugu yangu Muislamu. Na hizo namba nilizokupa ambazo utaziona hapo, fundi wetu wa mitambo ataziweka, ndo namba za kuwasiliana na kituo hiki insha Allah. Ni dawa nzuri na watu hutafuta riziki kwa njia mbalimbali, lakini tunahofia dawa zetu ni za sunna na ni za kweli na ni dawa za Kiislamu. Kwa hiyo pia tunawaonya wale ambao wanatumia logo hiyo ya kwetu, si jambo zuri. Wakihitaji waje tuwauzie nao wasambaze, ahlan wa sahlan, lakini wakifanyafanya tunahofia angalau dawa isimponye mtu, haitoacha athari kuliko dawa ikamuumiza mtu na kiitakidi natoka kwetu. Hilo ni jambo la makosa sana, ndugu yangu Muislamu. Tahadhari tena na watu hao wanaokuwa na sifa ya utapeli. Tahadhari, nirudie tena, jitahidi sana mtu huyo ambaye anauza dawa kwa stika hiyo. Sambamba na hivyo, na kuomba insha Allahu khairi muda wote, ni kuhusie khairi ndugu yangu Muislamu popote ulipo, Allah akakujalie kila la khairi. Tumeingia ndani ya mwaka mpya wa Kiislamu, alhamdulillah. Inatakiwa tumuombe Mwenyezi Mungu kwa dua tafaulin, kimatendo. Naam, angalau mwaka huu ujao Mwenyezi Mungu atupitishe salama salimini. Tuchukue fursa hii kuwapongeza watu wote duniani ambao wapo bado katika mitihani ya coronavirus. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atafanyia wepesi inshallah, watapoa. La sahla illa ma ja'alahu sahala. Mambo yote Mwenyezi Mungu ndo analeta uwepesi. Wawe na subira, isbiru wasabir wathubutu, wawe na uthibiti. Si kwamba Mwenyezi Mungu kawaonea, Mwenyezi Mungu anawapenda. Kuja kwa ajili ya corona, nina imani kuna watu wamefutiwa madhambi mengi sana. Dunia na umma mzima umeishi kwa hofu, lakini inshallah kwa jaha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tutavuka salama salimini. Nichukue fursa hii kuombea mataifa yote ulimwengu mzima, Mwenyezi Mungu yatie katika kheri. Jambo jingine insha Allahu khair, kwa pamoja dunia nzima tuchukue fursa hii kuombeana dua. Tuombeeni Tanzania inshallah. Tunaelekea pia na sisi katika masala ya uchaguzi wa kisiasa. Hatuwezi kuepukana na vitu hivyo kwa sababu tupo ndani ya nchi hii. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hao watahiniwa Mwenyezi Mungu awajalie waweke maslahi mbele ya raia, waepuke sababu za kumwaga damu kwa sababu ya kutafuta amani. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu apitishe jambo hili salama salimini, na inshallah litapita salama salimini kama siku zote. Si tuna dhani ya kheri, na sisi tupo katika kuwaombea dua kama walimu, kama mashekh. Sisi huko hatuko, sisi siasa yetu ni la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Naam, tutatetea maslahi ya dini, na kiongozi yoyote ambaye atamtanguliza zaidi Mungu akawa na hofu ya Mungu, basi bado tuna haki ya kumdifai na kumsaidia katika dua insha Allahu khair. Nirudie tena, sisi tuna uchu wa madaraka ya kuongoza sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Wenzetu nao waliosoma mambo ya kidunia watasimamia siasa ya kidunia. Tunamwomba Mungu awape hekima na busara na wahifadhi na awape ambalo wamelikusudia na walifanye kwa maslahi ya watu, na watambue kwamba kiongozi sio bosi wa watu, bali ni mtumwa wa watu, na kiongozi bora ni yule anayejua watu wake wanataka nini. Kikubwa zaidi, tuombeane dua kwa pamoja insha Allah. Mwenyezi Mungu aisalimishe Tanzania na ulimwengu mzima kwa ujumla. Mwenyezi Mungu aondoshe matatizo ya korona kila nchi, na Mwenyezi Mungu ajalie hivi hivi hatujakuwa lockdown, tusiendelee kuwa lockdown mpaka iishe kabisa korona, isije ikatuletea fitna Na hivi hivi binafsi kama mimi sikumshuhudia mbele yangu mtu wa korona, namwomba Allah ajalie nisishuhudie. Ina maana maradhi haya yatokomee na yatatokomea inshallah, yaondoke katika nchi ya Kenya, yaondoke Saudi Arabia, yaondoke. Tizama mwaka huu watu wachache wametekeleza ibada ya hija kwa hofu ya maradhi haya, lakini insha Allah Allah atayaondosha biidhnillahi taala. Topiki kubwa ya kuzungumza klipu hii fupi ni kutaka tu kukuonya kutokamana na maharamia wenye utapeli ambao wakiona pahala kumepatikana jina au kuna jambo linaenda vizuri, basi na wao kutengeneza stika za uongo. Haijaanza kwetu tu na kwa watu mbalimbali, lakini sehemu ya kupeana dawa hizi ni sehemu muhimu sana, kwa sababu hizi dawa, kuna dawa moto, kuna dawa baridi, na mtu kama ile taaluma hakuijua vizuri anaweza akadhuru watu, ikawa ni hatari ya hali ya juu sana. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie muelewe na mtu ahakikishe dawa yake anapata kutoka kwetu. Wajazakumullahu khairan ala husni istimaikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.